Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Mgeni rasmi Mufti wa Oman Sheikh Ubaid Al-Khalil, uongozi wa Istiqama kwa jumla, mashehe wengine waliojumuika hapa, Waislamu wote kwa jumla, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Risala ya Waislamu wa Bububu. Mgeni rasmi, ifuatayo ni risala ya Waislamu wa Bububu Kijichi katika sherehe hizi za ufunguzi wa msikiti mpya kwako leo hii tarehe 27 mwezi wa 3 mwaka 6 mwaka 1430 Hijiria, sawa tarehe 26 mwezi wa 3 tarehe 25 mwezi wa 3 2009 mwaka wa Kikristo miladia. Kwanza tutaanza kwa historia fupi ya msikiti huu. Mara tu wakazi wa hapa Bububu Kijichi walipoanza kuhamia, ikatokezea tatizo la kwamba walibidi wasafiri masafa marefu kidogo kufuata msikiti kwa ajili ya sala zao za kawaida, sala za Idi na sala za Ijumaa. Hata ikabidi baadhi kuweza kupata daladala kufuata msikiti huo. Hapo ndio haja ya kujengwa msikiti ilipokuja, na ndipo wakazi wa mtaa huu walipokaa pamoja na kufikiria namna gani wataweza kutatua tatizo hilo kujenga msikiti. Badala ya kufikiria na kujadiliana, shehe mmoja alijitolea kiwanja ambacho msikiti huu umejengwa, na baadaye kwa pamoja Waislamu hapa walianza harakati za kuwatafuta wafadhili. Ndipo walipokutana na Sheikh Mohamed Al-Busaid, mwenyekiti wa Istiqama ya kimataifa kutoka Oman, alipotembelea hapa, walimueleza shida yao, na ndipo Sheikh Mohamed Al-Busaid alipochukua fikra hii na akaanza kutafutia wafadhili, ambapo baadaye mfadhili alipojengea msikiti huu alitokezea na mpaka hapa tulipo. Kutokana na ujenzi wa msikiti huu, mafanikio makubwa yamepatikana na faida kubwa zitapatikana inshallah kwa kuwepo msikiti huu, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an tukufu, anna al-masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahad, na hakika ya misikiti ni nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hapana kuabudiwa isipokuwa yeye mmoja tu. Sheikh, kuwepo msikiti huu kuanzia leo utaleta faida nyingi sana kwa Waislamu hapa kama ifuatavyo. Kwanza, Waislamu wataepukana na tatizo la kwenda kusali masafa marefu kufuata sala ya Ijumaa, Idi na sala nyinginezo kama nilivyoeleza kabla, kwani sala zote hizo zinaweza kuwa zinasaliwa hapa hapa siku zijazo. Hivyo basi Waislamu hawa wataepukana na kupanda daladala kufuata misikiti ya mbali, lakini pia wataweza kusali hapa hapa karibu. Wanapanga kutumia msikiti huu ili kuanzisha na kuendeleza madrasa za watoto wao na pia madrasa kwa ajili ya wao wenyewe wazima, na hivyo kufanya msikiti huu kuwa ni kitovu cha taaluma. Faida nyingine ni kwamba msikiti huu inshallah utakuwa ni kituo cha shughuli za Waislamu. Waislamu wakazi hapa pia watautumia msikiti huu inshallah kuwa ni kituo cha shughuli zao za Kiislamu, kama vile kutayarisha mazishi, kutayarisha harusi, kutayarisha hikma zao, mihadhara, maulidi pamoja na shughuli nyingine za Kiislamu kama hizo. Pamoja na faida hizo ambazo zitakuwepo, lakini pia Waislamu hapa wana matatizo ya hapa na pale ambayo wanapambana nayo kama Waislamu kutokana na hali halisi ya hapa. Sheikh, popote penye mafanikio hapakosi kuwa na kasoro au matatizo. Hivyo basi pia Waislamu wa hapa Bububu Kijichi wanao matatizo yafuatayo ambayo yanahitaji juhudi na msaada wa wadau wa Uislamu pamoja na wewe ukiwa ni kiongozi wetu kama ifuatavyo. Tatizo la kwanza ni gharama za uendeshaji. Darasa nyingi hapa kwetu huanza vizuri, lakini baadaye hukwama na kushindwa kuendelea, japokuwa walimu wanakuwepo na wanakuwa na ari hasa ya kutaka kufundisha. Kutokana Naomba ikumbuke kwamba walimu hawa hulazimika kutumia muda wao wote wa asubuhi, mchana na usiku kwa kuendesha madrasa na hivyo kukosa muda wa kujitafutia maisha. Hivyo basi, mgeni rasmi Sheikh, tunawasilisha kwako ombi rasmi kukuomba utumie ushawishi wako nao kwa jamii za Arabuni ili wajitokeze wafadhili wa kugharamia posho za kujikimu za walimu wetu wa madrasa za hapa. Lakini tatizo jingine ni ukosefu wa ufadhili wa masomo ya juu. Kwa tatizo kubwa la ukosefu wa ufadhili wa masomo ya juu kwa masomo ya dini na pia masomo ya taaluma za kikazi kwa vijana wetu wa Kiislamu hapa Zanzibar. Mimi mwenyewe nilikuwa ni mfano hai. Vijana wengi tunafanya kazi kubwa katika kusoma na tunafaulu vizuri tu masomo yetu, lakini baadaye tunashindwa kuendelea na masomo ya juu kutokana na uwezo duni wa kujilipia na pia kukosa wafadhili. Vijana sisi mwishowe huishia katika uzururaji na kujiingiza katika vitendo ambavyo ni kinyume na maadili ya Uislamu. Hivyo basi tunaomba kwa mara nyingine utumie jitihada zako kutuombea katika vyuo mbalimbali vya huko Arabuni na nchi nyingine, ili vyuo hivyo vitenge idadi maalum ya nafasi za masomo kwa ajili ya vijana wa Kiislamu wa hapa kwetu. Sheikh, kwa mara nyingine naomba tuzingatie jambo moja, na Waislamu wengine pia kwa ujumla. Watu wa mifumo mingine kama vile Wakristo na Mayahudi na wengine wanafadhili vijana wao kupata elimu za juu na baadaye kushikilia nafasi za juu za kazi karibu katika idara zote kubwa, hasa zile idara za kimataifa. Na huu ni mfano hai pia kwa Zanzibar. Misaada hiyo huwa inatoka katika sehemu mbalimbali, huwa inatoka Rome, Italy, inatoka London, Uingereza na katika miji mingine mikubwa mikubwa ya Ulaya na Marekani. Hivyo basi tunaomba pia Sheikh, Waislamu wenzetu wanaojiweza huko Arabuni, Ulaya na hata Afrika wafanye jitihada za maksudi kabisa kuelekeza sadaka zao na misaada yao kwa vijana maskini wa Zanzibar. Mfadhili mkuu wa msikiti huu. Pili, shukrani za dhati ziende kwa mfadhili aliyejitolea kiwanja cha kujengea msikiti huu. Pia watu waliosaidia ujenzi, jumuiya ya Kiislamu Istiqama, mafundi na makandarasi mbalimbali kutujengea vizuri, kwani na wao pia walikuwa na hiari ya kusema kwamba tunachukua tenda hii ya kujenga msikiti yenye pesa kidogo, au tunaacha tunaenda kuchukua tenda nyingine. Lakini pia shukrani ziende kwa Waislamu wote walioshiriki kwa njia moja au njia nyingine. Allah Subhanahu wa Ta'ala awajalie baraka, neema, umri mrefu na imani thabiti ya kuzidi kujitolea wale wote niliowataja hapo juu, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an tukufu, mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sunbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naomba samahani kwa kuisoma kwa Kiswahili.
الحمد لله حق حمده كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد عبده ورسوله وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى تابعين بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فبتحية الإسلام الطيبة المباركة أحييكم جميعا أيها الإخوة المؤمنون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Sheikh ameanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema bwana wetu Muhammad na ali zake na sahaba zake na wale wote waliofuata njia yake, kisha kutoa salamu ambayo ni maarufu kwetu sisi na kwa Uislamu, salamu yenye kuleta amani kama alivyoitoa na tukaitikia.
هذا وإنها لفرصة سعيدة أن نجتمع في هذه المناسبة الطيبة، مناسبة افتتاح هذا الصرح الديني الشامل، ليكون بعون الله تعالى محراب عبادة ومنبر دعوة ومركز إشعاع.
Nasema shekhe kwamba hii ni fursa tukufu sana na ni fursa adhimu ya kuweza kukutana hapa kufungua jambo kama hili lenye utukufu mkubwa ambao anatarajia kwamba litakuwa ni mimbar na nguzo ya kueneza nuru na elimu.
ولا ريب أن الذين أسهموا في بناء هذا الصرح سواء بجهودهم أو بأموالهم أو بأي مشاركة كانت هم من الذين يعمرون بيوت الله تعالى.
Na hamna shaka yoyote kwamba wale wote walioshiriki kikamilifu kwa njia moja au nyingine ya kutoa pesa, kifikra au utendaji katika kusimamisha jengo hili, basi hawa ni katika wale ambao wanasimamisha majengo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
وقد بين الله سبحانه أن هذا من دلائل الإيمان، لأنه قال: إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين.
Na bila shaka yote watu wenye sifa kama hii walioweza kusimamisha jambo kama hili, Mwenyezi Mungu amewasifu kwa sifa ya imani pale aliposema kama aya aliyosoma Sheikh kwamba wale waliosimamisha majengo ya Mwenyezi Mungu ni wale walioamini Mwenyezi Mungu na wakaamini siku ya mwisho na wakasimamisha sala na wakatoa zaka, hakika hao ni katika wale miongoni mwa wenye kuongoka.
وهذه المساجد هي مرتع قلوب المؤمنين، لأن الإنسان يحس فيها بطمأنينة النفس وهدوء البال واستقرار الباطن عندما يلجأ إلى هذه المساجد.
Na hii misikiti bila shaka yote ni vituo vya utulivu wa moyo wa Muislamu na utulivu wa akili, wa nafsi na imani yake. Kwa anapoingia katika nyumba kama hizi hupata utulivu katika nafsi yake na katika akili yake.
والله سبحانه وتعالى ضرب مثلا لنوره عندما قال: الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم.
Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatoa mfano kuonyesha nuru kwamba kama aya aliyosoma Sheikh kwamba Mwenyezi Mungu anapiga mfano, hakika Mwenyezi Mungu ni nuru ya mbingu na ardhi. Mfano nuru hiyo ni kama kandili au chombo kilichokuwa kimewekwa taa, ndani yake mna taa, na taa hiyo inawaka kutokana na mafuta. Naleta tafsiri ya ujumla, siwezi kuleta neno kwa neno. Hiyo taa inawaka kutoka kutumia mafuta ambayo yanatokana na mti. Nuru hiyo inawaka hata kama haikupata moto wa kuwashwa, inatoa mwangaza. Nuru juu ya nuru kumuongoza Mwenyezi Mungu katika nuru amtakaye.
ثم بين سبحانه وتعالى من أين يسطع هذا النور، فبين أن هذه المساجد هي مشرق هذا النور بإذن الله تعالى.
Ikisha akaelezea hiyo nuru chanzo chake ni wapi inapotokea, au asili yake nuru ile inatokea sehemu gani. Akaelezea kwamba asili yake inatokana katika msikiti.
فقد قال سبحانه بعد ذلك: في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار.
Akaelezea Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutaja aya hiyo kwamba nuru hii fi buyuti, katika nyumba ameamrisha Mwenyezi Mungu atajwe na adhukuriwe asubuhi na jioni,
لا تلهيهم تجارة.
na wanamdhukuru Mwenyezi Mungu rijali, kwa maana waumini, asubuhi na jioni hawashughulishi na vitu vingine kama biashara na mambo mengine yoyote.
فهذه المساجد إذا مشرق نور الله الذي يسطع على قلوب المؤمنين.
Kwa hivyo hii misikiti ni asili ya mchomozo wa nuru ambayo inatokana, inaingia katika nyoyo za Waislamu,
ولذلك كانت العناية بالمساجد من ضرورات حياة الأمة الإسلامية.
na ndio maana ikawa ni katika jambo muhimu sana, ni dharura kubwa ya kusimamia misikiti, umma wa Kiislamu kusimamia majengo ya misikiti.
ونحن نرى في كتاب الله تعالى ما يدل على أن رسالة نبينا صلى الله عليه وسلم مرتبطة تمام الارتباط بالمساجد.
Na tunaona kwamba katika Qur'an ya kwa utume wa Mwenyezi Mungu na ufikisho wake, ulingania wake umekamatana na msikiti kama Qur'an ilivyoonyesha jambo hili.
فالله سبحانه شرف رسوله صلى الله عليه وسلم برحلة الإسراء والمعراج، وكانت هذه الرحلة في الأرض بدأت من مسجد وانتهت إلى مسجد.
Kama tunavyoona kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala alimpa cheo kikubwa Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam na kumtukuza kwa kumpeleka katika safari ya Isra. Safari hii ilianza kwenye msikiti na ikamalizia kwenye msikiti.
وقد قال سبحانه: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير.
Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ametakasika Mwenyezi Mungu ambaye amempeleka mja wake katika wakati wa usiku kutoka katika msikiti wa Maka mpaka msikiti wa Maqdis ili amuonyeshe aya zake na dalili zake. Hakika Mwenyezi Mungu ni msikivu na mwenye kuona.
لذلك كانت عناية الرسول صلى الله عليه وسلم بالمسجد في جميع أحواله، فعندما هاجر بدأ أول ما بدأ بتأسيس المسجد في دار الهجرة.
Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wa sallam juhudi zake kubwa alizokuwa anazitumia na kuzifanya ni kuhakikisha misikiti na jambo alilofanya baada ya kuhama Maka tu kuhamia Madina, kitu cha kwanza alichokifanya ni kujenga msikiti, kuonyesha jitihada na juhudi aliyokuwa nayo katika suala hili la msikiti na umuhimu wake katika Uislamu.
قد أسس مسجده صلى الله عليه وسلم من أول ما وصل إلى دار الهجرة، بل في طريقه إليها أسس مسجد قباء على تقوى من الله.
Na akaanzisha msikiti baada ya kufika Madina katika mji aliohamia. Jambo la kwanza alilofanya ni kusimamisha msikiti. Sio hivyo tu, bali wakati alipokuwa anakuja kuhamia Madina, kabla hajafika Madina alijenga msikiti, alisimamisha msikiti Masjid Quba ambao umejengwa katika njia ya Kaaba.
وما كانت ناقته صلى الله عليه وسلم تبرك أمام بيت أبي أيوب الأنصاري حتى قال: ها هنا المسجد إن شاء الله.
Na hakusimama ngamia wake Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anakwenda naye Maka baada ya kupiga magoti chini karibu na nyumba ya Abu Ayyub al-Ansari, isipokuwa akasema hapa ndipo pakojengwa msikiti.
فأسس ذلك المسجد ليكون مركز الإسلام الأول في دار الهجرة المسلمين.
Akasimamisha msikiti ule ili uwe ndio kituo cha mwanzo baada ya kuhamia Madina cha uenezi wa Uislamu.
وكان ذلك المسجد هو مركز الأمة الإسلامية، فمن رحاب ذلك المسجد كانت تنطلق كتائب الجهاد والدعوة إلى الله تعالى في أرجاء الأرض.
Msikiti huo ndio ukawa kituo cha mwanzo cha umma wa Kiislamu cha kusimamia na kueneza dini hii. Humo katika msikiti ndio ilikuwa vinatoka vikundi vilivyotumwa kwenda kupigania jihad na makundi yalikuwa yakitoka kwenda kulingania katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
وكان ذلك المسجد هو الذي يدير جميع حياة الأمة السياسية والدينية والاجتماعية والثقافية، كان مركزا لجميع حياة الأمة الإسلامية.
Msikiti huo ndio ulikuwa kituo kikuu cha umma wa Kiislamu ambacho kilikuwa kinaendesha harakati na mambo yote ya umma wa Kiislamu katika masala
نرى في كتاب الله ما يدل على شرف هذه المساجد، إذ أضافها الله تعالى إلى نفسه وجعلها خاصة به عندما قال: وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا.
Na tunaona kwamba Mwenyezi Mungu jinsi alivyoipa utukufu misikiti katika Qur'ani yake, akaiunganisha na kujinasibisha nayo mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala aliposema, na hakika bila shaka yote, hakika misikiti ni nyumba za Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi msimuombe mwingine yoyote pamoja naye katika kumshirikisha.
في حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم ما يدل على الحض على عمارتها الحسية والمعنوية.
Na katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inaonyesha utukufu katika masala ya msikiti ambayo ya kihisi, ya kiutendaji na kinadharia.
فالنبي صلى الله عليه وسلم يقول: من بنى لله مسجدا بنى الله له بيتا في الجنة.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, mwenye kujenga msikiti kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjengea nyumba kasri peponi.
ويقول عليه الصلاة والسلام: ألا أدلكم بما يرفع الله به الدرجات ويمحو به الخطايا؟ إسباغ الوضوء على المكاره، وكثرة الخطى إلى المساجد، وانتظار الصلاة بعد الصلاة، فذلك الرباط. قالها ثلاثة.
Akasema, je, nikujulisheni ambalo mkilifanya linainua daraja na linafuta madhambi? Ni kutia udhu mtu wakati ya udhu sawasawa ipatikanapo, na hatua anazozipiga mtu hatua baada ya hatua kwenda msikitini, na ikawa anasubiri sala baada ya sala. Hayo ni maungano. Hayo ni maungano, hayo ni maungano ambayo mtu akiyafanya atayapata hayo yaliyoelezwa.
ولا ريب أن المسجد في عهود الإسلام الأولى كان هو الذي يدير حياة الأمة كما ذكرنا ذلك.
Na hapana shaka yoyote wala hakuna wasiwasi ya kuwa misikiti wakati wa mwanzo wa Uislamu ndiyo ilikuwa kama mabunge au baraza la wawakilishi, jinsi ilivyokuwa kiongoza mambo yote ya Uislamu yalikuwa yanafanywa katika misikiti.
ونحن نرى من الضرورة بمكان أن يعاد هذا الدور للمسجد من جديد.
Na sisi tunaona kuna umuhimu mkubwa sana unaohitajika kwamba yale yalivyokuwa yakifanyika zamani duru au kazi ya msikiti irudi tena kama ilivyokuwa wakati huo.
فمن الضرورة أن يربى الجيل في هذه المساجد على الإيمان بالله وتقوى الله وحسن عبادته.
Na katika mambo yanatakikana yaliyokuwa ni dharura, umma ujengwe kupitia katika misikiti hii, katika masala ya imani, masala ya kumpenda Mwenyezi Mungu na masala ya kufanya ibada iliyokuwa sahihi.
ونرى من الضرورة أن يقوم رجال بالتضحية في هذه المساجد من أجل تعليم هذه الناشئة أمور دينه.
Na tunaona kuna dharura na umuhimu mkubwa sana watu wajitolee muhanga katika kulea vizazi ili waweze kuifahamu dini yao katika kuelimisha.
ولا ريب أن هذا الأمر يتوقف على التعاون بين جميع أهل الجهود وأهل الإمكانات.
Hakuna shaka yoyote kwamba jambo hili ili liweze kutekelezeka ni lazima patikane juhudi ya wote waliokuwa na uwezo kwa aina mbalimbali, washirikiane wote kwa pamoja ndio likaweza kutendeka jambo hili.
وهذا يعني أن كل أحد عليه أن يبذل في ما في وسعه من الإمكانات المادية والمعنوية من أجل الدفع بهذه العجلة إلى الأمام.
Na hakuna shaka yoyote, kila mmoja kwa uwezo wake aliopewa, ikiwa kifedha, kifikra, kielimu, ufundishaji, wasichanganye nguvu zao zote ili waweze kulisukuma gurudumu hili liweze kwenda mbele.
وقد سمعت ما تلي إلى الرسالة، رسالة أهل هذه المنطقة بخصوص شأن هذا المسجد وضرورته إلى الدعم المادي من أجل القيام برسالته والحفاظ على حياة المصلين فيه كما ينبغي. ونحن لا نألو جهدا، وإنما نرجو أن يكون هذا بالتعاون مع جمعية الاستقامة، فتكون هي الواسطة فيما بيننا وبين القائمين في هذا المسجد.
Nasema kama mlivyosikia katika barua iliyosomwa, wenye msikiti wametaja matatizo yao. Katika moja ya matatizo ni kwamba kuna upungufu wa fedha ambao unahitajika upatikane ili kuweza kutekeleza yale maamuzi, kwa kutekeleza malengo yao waliokusudia ya kuendeleza dini na kufundisha watu. Kwa hivyo anasema tumeisikia hii yote, inatakikana ni juhudi ya pamoja kwa kila mmoja ajitahidi kwa upande wake, na sisi tumeisikia risala hiyo, lakini ili kuweza kutekelezeka risala hiyo ni kushirikiana na jumuiya ya Istiqama ambao wao watakuwa ni kiungo cha kuweza kufikisha kwa upande huu na kiungo cha kuweza kufikisha upande wa huko.
نحن نرجو من جمعية الاستقامة أن تتبنى هذا المسجد وأن تقوم برعايته وأن توافينا بكل ما يمكن أن ندفع، توافينا بكل ما يحتاجون إليه لندرس ما يمكن أن نعينهم به إن شاء الله تعالى في المستقبل.
Na tunaomba jumuiya ya Istiqama wachukue juhudi za kujilazimisha kwa maksudi kusimamia msikiti huu na watuletee habari kila wakati ya kupeleka hapa na kila kinachohitajika ili sisi tuweze kusaidia kwa uwezo ambao tutaupata kutoka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
أما بخصوص الدراسات في الجامعات والمعاهد العليا عندنا في السلطنة، فنرجو أيضا أن يتم المبتغى من هذا، أن يتم التنسيق في المبتغى من هذا الأمر بين الموجودين هنا وبين جمعية الاستقامة، ونحن بدورنا لا نألو جهدا في محاولة المساعدة لتيسير وصول الطلبة إلى هناك وتلقيهم العلم إن شاء الله تعالى.
Ama suala la kupeleka wanafunzi kwenda kusoma katika nyanja mbalimbali Omani zipo university na skuli zingine. Kwa hivyo inshallah vile vile hawa watu washirikiane kwa kupitia katika jumuiya ya Istiqama, na wao jumuiya watatuletea habari sisi huku Oman, na sisi tutajitahidi kwa upande wetu kuhakikisha hili jambo kwa uwezo tutakaoweza kupewa ili liweze kuhakikika na liweze kutekelezeka.
ونرجو من الكل التعاون على البر والتقوى،
Na tunaomba wote kabisa washirikiane katika wema na katika uchamungu.
كما نرجو أن يسود الوئام والمودة وحسن المعاشرة ما بين الجميع.
Kama tunaomba vile vile watu waishi wote kwa pamoja kwa kupendana na kuoneana huruma na kushirikiana katika kila jambo.
والله سبحانه وتعالى أسأله التوفيق للجميع وحسبنا ونعم الوكيل.
Na tunamwomba Mwenyezi Mungu amwafikishe kila mmoja katika sisi, na yeye ndiye mwenye uwezo wa kufanya hivyo kwa kila kitu.
وأسأل الله لي ولكم العون على البر والتقوى، إنه تعالى على كل شيء قدير.
Na tunamwomba Mwenyezi Mungu tuombee nyinyi na kujiombea sisi, atuwezeshe kuweza kushirikiana katika mambo ya kheri na mambo ya uchamungu. Yeye ndiye muweza kwa kila kitu.
وأحييكم في الختام بتحية الإسلام كالبداية، السلام عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته.
Na nakusalimieni mwisho kama nilivyokusalimieni mwanzo kwa salamu ya Kiislamu ambayo ni salamu alaykum